Mtu mmoja ambaye hadi hivi sasa jina lake halijafahamika kikamilifu amekutwa akiwa amepoteza maisha katika eneo hili la Njoro wilayani Kiteto mkoani Manyara. Na kwa mujibu wa shuhuda wa tukio hili wameeleza kuwa mtu huyu alikuwa anapita katika eneo hili, lakini mwisho wa siku baada ya mvua kubwa kunyesha imepelekea kusombwa na maji na hatimaye kupoteza maisha. Baadhi ya wananchi katika eneo hili wamepata fursa ya kuzungumzia tukio hili, ambapo pamoja na mambo mengine hapa wanaeleza.
Kweli mafuriko makubwa ambayo yameshatokea na radi zilikuwa ni kali mno. Kwa hivyo ni maji ambayo yalikuwa ni mengi kupita kiwango. Mtu hafahamiki vizuri, lakini inasemekana baadhi ya familia ipo hapo kaa chini.
Anaitwa nani?
Anaitwa Matonya.
Nani?
Matonya.
Matonya.
Mm.
Anaishi wapi?
Sijui sasa aliondokaga siku nyingi, lakini makao maalumu Majengo.
Majengo iko wapi?
Majengo ya msaada.
Ya Chemba.
Mm.
Alimchukua tu kijana na mwaka huu tena akamchukua huyu mzee. Nadhani ni matukio ambayo sijajua ni yanasababishwa na nini, lakini hasa nadhani ni ulevi, ni swala la ulevi. Maanake huyu mzee ukijaribu kuangalia kama vile ametoka kunywa.
Ya jana kulikuwa na msiba hapa. Kulikuwa na msiba hapa Njoro ambaye ni mtu wa kaa chini alifariki wakaja kuzika. Sasa nafikiri wakati wa kurudi alichelewa. Akarudi wakati mvua sasa zinanyesha.
Umeona hapa? Tumepazoea pako chini, si ndio? Lakini mvua inapotoka huko inawezekana ikachimba shimo. Unaweza ukaingia. Tumeelewana? Hasa nyi watoto. Vile vibwawa ambavyo tulikuwa tuna koga koga, achaneni navyo.
Kamanda wa jeshi la polisi RPC George Katabazi amethibitisha tukio hili. Ni tukio la mtu mmoja ambaye majina yake hajafahamika vizuri, akiwa ameokotwa katika maeneo haya hapa katika kijiji cha Njoro wilayani Kiteto mkoani Manyara. Mtazamaji wa EATV, hiki ni chumba maalum cha kuhifadhia maiti baada ya kukosa ndugu wa marehemu ambaye ameokotwa katika eneo la Njoro kwa kufa maji, amehifadhiwa hapa. Nikiripotia EATV kutoka hapa kijiji cha Njoro wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.